Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanamume na waumini wanawake wao kwa wao ni marafiki. Ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema, wanakatazana maovu. Kuwa kila Muislamu awe ana utayari kumwambia ndugu yako ittaqillaha, mche Mungu, hichi unachofanya Mungu hapendi ndugu yangu, utakwenda kuangamia. Ndugu zangu, tumche Mungu, tumche Mungu, na hasa mama zangu, sisi wafungishaji wa ndoa. Unakuja kuletewa habari ya kufungisha ndoa, binti ni mjamzito, unafichwa, we shekhe hujui tena. Wakati mwingine ujauzito wa mtu mwingine, kazini huko na mtu mwingine, unakwenda kufungisha ndoa ile. Huyu mtoto anakwenda kuzaliwa katika familia isiyokuwa yake. Mwanamke yoyote atakayemwingiza mtoto katika familia isiyokuwa yake hatopata harufu ya pepo, sio pepo, hatopata harufu ya pepo. Dhambi zote zinakuijia wewe mama uliolewa na wazazi wako wanaojua kama wewe una mimba ya mtu. Huu hauwezi kuwa Uislamu, na hili jambo halikubaliki. Tuoneeni huruma, tuambieni ukweli, tunafungisha ndoa, unaficha nini? Jamii imeoza, imeharibika hii. Ziko jamii zinazohudumiwa na watoto wa kike wazinifu, na baba anaweza akajisifu mbele za watu kwa huyu ana akili sana, ndiye anatulipia umeme sisi, ndiye analipa maji hapa nyumbani, anawasamia wadogo zake hawa, anawalipia sijui madude gani huko. Ukimuuliza binti yako ameolewa, bado hajaolewa, lakini anajitahidi. Maana yake anaishi kwa hela za kupua wanaume. Na baba unaona raha sana, binti yako hajaolewa lakini anahudumia nyumba yako. Huna uwezo hata mdogo wa kujiuliza, huyu mtoto wa kike pamoja na kuwa labda ameachwa kwenye ndoa yake, hizi pesa anapata wapi? Kwa Mungu utakwenda kusema nini? We baba na mama ni washtakiwa wa kwanza. Allah, niulizie hawa wazazi walivyoniacha mimi nikapotea. Mwanamke mzinifu pesa yake hailiwi. Mwanamke anayejiuza pesa yake hailiwi, hailiwi, ni haramu. Sasa wewe baba unajivunia nini? Kuwa ana akili sana, ana uwezo wa kukaudisha ndugu zake, ana uwezo wa kututunza. Wakati mwingine analetewa mpaka kanzu, baba nimeona kanzu, asante mama, unavaa kanzu ambayo inatokana na haramu. Swala yako haizidi hapa, hapa haizidi hapa, haizidi hapa. Pepo ipo ndugu zangu, lakini pepo ina masharti. Wewe utasemaje Mungu ni mmoja afu na virus? Huo mmoja unatoa wapi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na una hirizi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na mazindio kwa nyumba yamejaa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maana yake nini? Sikatazi dua, nasema hayo mambo ya ushirikina hayo. Sasa haya mambo lazima tuambiane. Leo unafurahi, unacheka, unakeneka meno, unacheka, lakini kesho utalia. Kubali kuwa maskini ukapate pepo. Kubali kulalia maji ukapate pepo, badala ya kulala umeshiba unakwenda kuchomwa.